Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho, kipindi pekee Afrika Mashariki na Kati ambayo kinajihusisha na kutoa elimu ya sheria 17 za soka ndani ya uwanja wa mpira. Ni kipindi maalum ambayo huwa tunaangaliaga baadhi ya matukio ambayo yanatokea katika mashindano mbalimbali ya ligi kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation Cup, lakini pia baadhi ya mashindano ya kimataifa ambayo Azam TV inahusika navyo. Leo hii tuko ndani ya mkoa wa Dodoma, Capital City Dodoma. Kilichotuleta hapa si kingine, ni kampuni ya Mati Super Brands Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya vinywaji mbalimbali, lakini pia hawa ni wadau wakubwa wa kipindi cha Kipyenga cha Mwisho, ili tuweze kuja kutoa elimu ya soka, ya sheria za soka katika nyanja ya sheria 17 za IFAB, International Football Association Board. Basi tunaenda katika mapumziko mafupi, tukirudi tunarudi na kuweza kuwasikiliza wenyeji wetu pamoja na kuingia darasani moja kwa moja. Mimi ni Osman Kazi, siku zote nakuaga mchambuzi wa Kipyenga cha Mwisho, lakini leo hii mimi ndio presenter hapa. Karibuni sana. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho. Sasa bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe afisa masoko wa Mati Super Brands, ndugu yangu Elvis Peter. Karibu sana Elvis.
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
Uwanja ni wako. Naomba kwanza utuambie nini kilikupeleka kuiita timu ya Kipyenga cha Mwisho katika hafla hii.
Sawa, nashukuru sana mwalimu. Sisi kama Mati Super Brands Limited,
Samahani jamani, mumemsikia kaniita mwalimu. Eh bwana, kweli mimi mwalimu?
wewe mwalimu, kwa sababu ya Kipyenga cha Mwisho hiki kinatufundisha sheria 17 za soka, na wengi wetu tumeanza kuzielewa na kujifunza sheria hizi kupitia kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho. Kwa hiyo naomba nikupe hicho cheo cha kuwa mwalimu.
Nakushukuru sana. Na asante sana Elvis.
Asante sana. Nashukuru.
Shukrani.
Kwa hiyo sisi Mati Super Brands Limited pamoja na shughuli zetu za uzalishaji wa vinywaji mbalimbali, lakini pia ni wadau wakubwa wa soka. Kwa hiyo tuna pia timu ya kampuni ambayo kampuni pia imeandaa bonanza hili na wabunge. Kutakuwa na mechi ya kirafiki na wabunge, na timu ambayo tumeona itafaa kutuendeshea vyema zoezi hili ni timu ya Kipyenga cha Mwisho ikiendeshwa na Master Osman Kazi ambaye ndio mwendeshaji wa kipindi cha Kipyenga cha Mwisho. Kuthibitisha hilo pia tuna jarida ambalo tumeandaa, na ndani ya jarida hili kuna makala ambazo zinahusiana na michezo, na nitamkabidhi Master Osman Kazi jarida hili ili kwa kupitia utaalamu wake sasa na yeye anaweza kutushauri nini cha kuongeza, nini cha kupunguza, lakini pengine anaweza kalitumia pia kwa ajili ya kuwafundishia watu.
Ina maana kwenye hii jarida lenu kuna column ya michezo kabisa.
Kolamu ya michezo kabisa ipo. Na interesting kwamba hiyo kolamu inahusisha pia sheria 17 za soka.
Yametafsiriwa na nani hayo sheria 17?
Mhariri wa gazeti hili ni mfanyakazi mwenzetu na anaitwa Steven Mvungi. Kwa pale kampuni yetu yupo hapa ndani.
Yupo hapa, tunaye hapa. Yupo hapa.
Na Steven Mvungi tafadhali.
Hebu mhariri wa gazeti hili. Hali yako kaka?
Salama mzima.
Mzima kabisa? Jamani, huyu ndo mhariri wa jarida hilo la linaitwaje? Mati Super Brands. Okay. Hebu niambie, elimu ambayo article ambayo umeandika kuhusiana na michezo, umelenga kitu gani kwenye article hiyo?
Kama afisa masoko alivyokwisha kusema kwamba kwenye kampuni tuna timu ya mpira wa miguu. Kwa hivyo kwa kulenga hayo tuliona kwamba ni vyema kupitia jarida letu hili ambalo linakwenda kwa wateja wetu na ambao sio wateja, tuliona ni vyema kabisa tukapata kujua hizo sheria 17 za mchezo wa soka, ili at least wakati timu yetu inapoingia uwanjani basi tuwe tunazifahamu na tunazitafsiri kwa vitendo tunapokuwa uwanjani. Kwa hiyo hilo ndio lengo hasa la kuweka hiyo makala kwenye jarida letu.
Siku nyingi sana mimi nilikuwa napata shauku ya kuona kampuni ambayo inaitumia Kipyenga cha Mwisho kama kitovu cha kuwaelimisha wananchi, Leo kupitia Mati Super Brands Limited, elimu ya sheria namba 11 ambayo itatolewa na mtaalamu wetu kakangu Kim Rajab.
Naam. Yes.
Bwana samahani, ngoja nikunyang'anya. Huyu mwamba huyu mimi ni kaka yangu, alinilea tulipokuwa tunachezesha mpira, alikuwa ndugu yangu sana, na mara kadha wa kadha wakati wa mechi za ligi kuu ya NBC ambayo zikichezwa hapa Dodoma, amekuwa commentator kupitia watangazaji ambao lakini pia ni mwanasheria mzuri sana wa sheria za soka Kim Rajab. Huyu bwana mimi nilimkuta nikamwacha yeye akaendelea na urefari, mimi nikakimbilia kwenye media. Kaka, tumejiandaa vizuri na sheria namba 11?
Nashukuru sana. Nimejiandaa vizuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Elimu umejiandaa kwamba kwa hiyo utatuelimisha?
Nimejiandaa kwa kila kitu.
Leo hata mimi naenda kuwa mwanafunzi wako.
Nashukuru.
Elvis, tuenzetu sisi tukakae bwana.
Naam. Sawa.
Kwa majina kama alivyosema Osman Kazi, mimi naitwa Kim Rajab. Ni mkufunzi wa waamuzi mkoa wa Dodoma. Unajua sisi watazamaji huwa tunajua kwamba ni sheria ziko 17, lakini ukimwambia sheria namba ngapi itakuwa ni shida sana. Ila nitaelezea sheria namba moja tu, sheria namba 11, kuotea au kwa Kiingereza wanasema offside. Kwa katika nafasi ya kuotea sio kosa. Maana yake nini? Mimi niko hapa katika nafasi ya kuotea, sawa? Mzuiaji, yani opponent wangu yuko hapa. Mpira unapigwa unakuja huku. Mimi narudi nakuja hapa. Yule teammate wangu, yani timu ya mwenzangu anatoka huku anaenda golini, akifunga offside haitakuwepo. Nyingine katika offside kuingilia mchezo. Mimi niko katika nafasi ya kuotea. Mpira umepigwa unakuja kwa mpinzani wangu. Mimi natoka na nafasi hii nakuja kumfuata huyu. Huyu nimeingilia mchezo. Offside inapatikana. Nyingine, mimi niko katika nafasi ya kuotea. Mpira umepigwa umeenda kwa goalkeeper. Aidha umegonga mwamba, aidha umegonga chochote kile ambacho kiko uwanjani au nani kibendera. Unarudi kwangu. Watu watatafsiri kwamba goalkeeper akiucheza mpira hakuna offside. Hapana. Yule faida yake ameipata wakati mpira unapigwa na ndugu yake, unaenda kwa goalkeeper. Goalkeeper akaupiga akaucheza ukaja ukanani kwake, ataadhibiwa offside. Hizo ndio sheria ambazo zina nani. Nyingine, mimi niko katika nafasi ya kuotea. Mpira umepigwa huku. Mimi Philbert Bayi nimekuja hapa. Nikitoka hapa nakuja kuchukua ule mpira, nitaadhibiwa. Umeona? Umeona alivyokuja Mwalimu Kazi? Mwalimu Kazi anafunga huku. Mimi niko hapa. Mpira huu unapigwa unakuja hapa. Mimi niko hapa. Nimekimbia, nimekuja hapa. Huu mpira umempita mzuiaji, unakuja hapa, narudi. Nitaadhibiwa kwa sababu nafasi yangu nilipokuwa nilikuwa katika nafasi ya kuotea. Hayo ndio makosa ambayo tunayafanya. Lingine, mimi niko katika nafasi ya kuotea. Piga mpira. Goli limeingia. Ni offside. Kwa sababu gani? Nimemfanya yule goalkeeper awe na mawazo na mimi.
Haya, Clatous Chota cha Mwamba Lusaka, Chama kwa John Bocco anauacha Mzamiru! Ukituma pesa kwa wakala kuwa makini na jina. Baada ya kutuma mwambie jina litatokea Mzamiru Yasin Said.
Hapa bana, naomba nipate darasa moja ya kipekee kabisa. Kuna goli alifunga Moses Phiri dhidi ya Prisons, kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Unaikumbuka ile goli? John Bocco aliuruka ule mpira.
Ndio.
Ni distance gani ambayo tunaitizama kwa kutoka mtu aliyeupiga mpira na mtu ambaye alikuwa kwenye offside position ambaye anauruka ule mpira kisha mpira unaenda kuingia golini? Ni kuna distance gani tunatakiwa tuitizame?
Mimi niko nafasi ya kuotea, si ndio? Mpira unapigwa, unakuja. Unapita hapa.
Wakati mpira unapita, mimi naruka. Ule mpira si haujafika. Haujafika hapa. Lakini ulipofika mimi nikauruka. Huyu goalkeeper atakuwa na wasiwasi kwamba mpira huu aidha huyu mpinzani alikuwa anaucheza au hauchezi. Kwa hiyo wewe utaadhibiwa tu katika nafasi ile ya kuotea. Na ndio mara nyingi tunakuwa kwamba sisi washabiki tunakuwa wapinzani kwamba bwana huyu hakuwepo kwa nafasi ya kuotea.
Mwalimu Kim, hebu tuiweke hii kitu vizuri. Mpira huu kama ulikuwa unaelekea pembeni, sawa? Naomba nimpate goalkeeper moja. Nani goalkeeper wa Mati Super Brand? Jamani, tuna uwanja wetu sisi hapa eh? Tuna uwanja wetu hapa. Tunaweza tukautumia kwenye demonstrations. Eh bana, nenda kakae golini kule. Goli letu ndo lile bango pale. Naomba nimpate mshambuliaji mmoja. Alafu naomba na defender wawili. Wewe mshambuliaji, sio? Haya. Huyu beki.
Beki.
Beki au sio? Anakaba, sio? Ndio unajua kukaba?
Njoo hapa, njoo.
Haya, sogea mbele hapa.
Tazama.
Nenda huko mbele.
Tazama, tazama.
Alafu hapo hapo. Huyu hapa ni beki.
Beki.
Haya, mshambuliaji naomba uende hapo. Kwenye hii 18 kuna mchezaji wa timu anayeshambulia yuko kwenye nafasi ya kuotea kwa sababu yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani. Wapinzani wake ni nani? Hawa wawili ni pamoja na goalkeeper. Sawa? Hawa wawili pamoja na goalkeeper ndio wapinzani wake. So atakacho kifanya mshambuliaji hapa ni wakati huu mpira utakavyopigwa, naomba upige mpira, nyie mtauachia tu huu mpira upite. Sawa? Wewe nitaomba uruke tu huo mpira. Lakini na wewe utakavyopiga mpira, naomba upige kuelekea hapo. Posti hapa. Sawa? Haya, twende. Kwenye hali kama hii, wakati mpira umepigwa, angalia position ya goalkeeper alipo. Sawa? Na mpira ulivyopigwa kupita hapa, au sio? Huyu ambaye yuko kwenye nafasi ya kuotea anaukwepa. Mpira ulikuwa haujanyoka kwenda kwa goalkeeper, wala mshambuliaji alikuwa hajamzinga goalkeeper, lakini yuko kwenye nafasi ya kuotea. Je, tutamhukumu huyu mshambuliaji?
Huwezi kumhukumu kwa sababu hakumzinga golikipa.
Kwa
Hakumzinga golikipa, hakumzuia uono wake ule.
sababu naomba hii ieleweke vizuri. Hakuwa amemzinga goalkeeper, hakuwa kwenye sura ya goalkeeper. Sasa hapo tunachokuja kuongezea ni kwamba kuwa kwenye nafasi ya kuotea, kama alivyosema mwalimu mwanzoni, kuwa kwenye nafasi ya kuotea sio kosa, ni pale unaponufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea, ni pale ambapo alipokuwa mshambuliaji wetu, mpira kama ungepita pale na goalkeeper alikuwa nyuma yake, ndio anakuwa amemzinga goalkeeper, anaweza akamdisturb. Lakini kama goalkeeper alikuwa pembe moja, mpira umepita hapa, huyu akajiondoa, hataki kucheza huo mpira, hatuwezi tukamhukumu. Imeeleweka jamani? Sheria ya offside ni sheria moja ndogo, lakini ina vipengele vidogo vidogo vya kijanja janja sana. Kuna ile mentality ya baadhi ya wadau wanaosema kwamba offside inatoka wapi wakati beki alikuwa golini. Sisi hatuangalii position za wachezaji, tunachoangalia ni idadi ya wachezaji, kwa maana ya kwamba timu inayozuia walikuwepo wachezaji wangapi na waliokuwa wanashambulia walikuwa wangapi. No matter awe goalkeeper na beki wake au mabeki wawili, goalkeeper ndo hivyo alienda kuokoa jahazi ikapigwa counter. Hatuangalii position ya mchezaji, sisi tunachoangalia idadi ya wachezaji. At any one time, kwa wakati wowote ule mmoja, ni lazima kuwepo na aidha Wachezaji wawili wa timu inayozuia au mpira. Mpira tu. Juzi nilichambua goli la Waziri Junior dhidi ya Tanzania Prison, ambayo mpira ulikuwa mbele ukapigwa cross ukaja kumkuta Waziri Junior anafunga goli kama inavyoonekana kwenye screen yetu hapa. Ndio hii goli ambayo tumejaribu kufanya demonstration yake hapa. Naomba tena dada, nenda golini na mabeki zangu wawili, naomba muje hapa. Sasa hivi wenyewe mnageuka, mtakuwa washambuliaji. Naomba mwingine mmoja aende kule. Bana, wewe nenda kule. Wewe ndio unaenda kupiga cross. Wewe ni mshambuliaji, unataka kwenda kufunga huko. Sasa hapa tunachokiangalia, hatuangalii tena idadi ya wachezaji wanaozuia. Tunaangalia hapa sehemu mpira ulipo. Wachezaji wa timu wanayozuia, naomba hizi jezi za orange nazo ziko za kutosha hapa. Naomba mwingine mmoja aje hapa. Haya, na wewe ingia hapo. Sawa. Nyie sasa hivi ndio mnageuka kuwa defenders. Huyu ni mshambuliaji, yule aliyoko kule pia ni mshambuliaji. Mnaona hapa sasa mpira uko mbele ya wachezaji ambao wanazuia, au sivyo? Kwa maana hiyo, naomba upige mpira hapa. Amefanyikiwa kucheza, lakini goalkeeper ameweza kuokoa hiyo jahazi. Wakati anacheza huu mpira hapakwepo na wazuiaji zaidi ya moja, au sivyo? Walitakiwa wazuiaji wawili, lakini hawakuwepo wawili, alikuwepo mmoja. Sasa kwa nini hii tumeiachia? Kwa sababu mpira tayari ulikuwa mbele. So kitu cha kutizama hapa, tunaangalia, je, mpira ulikuwa mbele ya huyo mfungaji au alikuwa na wazuiaji wawili mbele yake?
Saliboko. Chambo. Oh! Wanapata bao la kusawazisha KMC. Goli hilo hapo, Rashid Mohamed Chambo alifanya kazi nzuri na Waziri Junior Shentembo akautwika kichwa.
Asante, naona darasa langu limekuwa zuri sana. Mwalimu amejitahidi, ametuchambulia sheria ambayo imekuwa na utata. Sasa naamini kila mmoja ameelewa kile ambacho kimefanyika hapa. Kama kuna yeyote mwenye swali, naomba nimkaribishe. Karibu.
Mimi nilitaka ufafanuzi wa concept moja inayoitwaga offside trick ambayo huwa inachezwa na mabeki.
Wewe naomba utokee kule unakuja, wewe tokea huku unakuja na mpira, halafu naomba wewe njoo simama hapa. Wewe mshambuliaji njoo simama hapa. Hii ndio. Na kwa nini hayuko offside? Wako walinzi wawili. Wako wapi? Wako karibu na mstari wa goli. Tukizungumzia mstari wa goli, huu hapa mstari wetu wa goli, na hii hapa ndio goli letu, au sivyo? Huu ndio mstari wa goli. Sasa kama wako karibu zaidi na mstari wa goli lao kuliko mshambuliaji, yule mshambuliaji anakuwa hayupo offside, hayuko kwenye offside position. Haya, naomba weka pasi hapa hapa katikati. Wakati huyo anaupiga, naomba nyie kimbieni kwa nguvu kuondoka. Mumeiona hii jinsi ilivyotokea. Wakati mchezaji wa timu aliyekuwa anashambulia anatoa pasi, mwenzake alikuwa hayuko kwenye nafasi ya kuotea. Kwa hiyo hii ndio mara nyingi tunasema mabeki wanajaribu kucheza offside trick, lakini tunachoangalia ni pale ile pasi ilipotoka. Je, huyo sio dhambi kucheza offside trick, inaruhusiwa, si mbinu ya timu kuzuia, eh? Wao wanataka kutumia offside trick, but tunataka kweli huyo mtu walifanyikiwa kumweka kwenye offside position wakati ndio hiyo tulikuwa tunaangalia. So offside trick kwenye sheria inaruhusiwa, timu inaruhusiwa kutumia offside trick, but it is very dangerous kwamba ukichelewa kuondoka Unaadhibiwa.
Asante, naona swali hilo limeeleweka na limejibiwa vizuri. Swali lingine?
Mimi nataka kujua ikiwa mpira awali uliguswa na goalkeeper, labda alikupangua, halafu umerudi ndani, mshambuliaji akifunga ni goli au ni offside?
Amechezewa foul.
Marisha safu ya kiungo. Kumbuke moja katika faida ya Ibrahim Ame.
Rally Bwalya acheza. Oh, Kapombe Shomari. Zimbwe Junior alicheza. Rally Bwalya akapiga, goalkeeper akatema. Shomari on space. Akaweka kombora. Weka goli Birian.
Golikipa wangu si unajiamini, hawezi kukufunga bwana, anakufungaje? Haya, twende kama hivi, au sivyo? Sawa. Sasa hii moja, sawa, naomba urudie tena kama hivyo hivyo ulivyopiga, na dadangu utarudia hivyo hivyo, ila sasa naomba wewe usimame hapa. Sawa, simama hapa, nyie bakini hapa hapa, cheza, funga, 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 hakikisha unafunga, hakikisha unafunga. Safi kabisa. Umeona, amepiga mara ya kwanza kipa akaokoa, lakini umemrudia tena amefanyikiwa kufunga. Sasa tofauti ya hizi mbili ni kitu moja, kwamba mara ya kwanza goalkeeper alipotema, mfungaji alikuwa na wapinzani watatu mbele yake, au sivyo? Wakati shuti ya kwanza ilipopigwa, au sivyo? Alikuwa na wapinzani mmoja, mbili pamoja na goalkeeper watatu. Lakini mara ya pili
Alikuwa
alikuwa na mpinzani mmoja mbele yake, alikuwa mbele ya defense line. Kwa hiyo rebounds huwa tunatizama wakati shuti ya kwanza ilipopigwa. Je, mbele ya huyo alienda kufunga goli kulikuwepo na wapinzani wangapi? Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi darasa letu litaendelea. Hii ni Kipyenga cha Mwisho kutoka Dodoma katika viwanja vya KLM Kilimani Landmark. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho special hii kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi. Leo hii tuko na wadau wa kampuni ya Mati Super Brands Limited ambao wametualika kuja kutoa elimu kabla ya pambano yao waliocheza dhidi ya timu ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi bila kupoteza muda, nimkaribishe mwalimu wetu Kim Rajab. Anaendelea. Leo tunaitizama sheria namba 11. Mara ya mwisho sheria namba 11 tulizungumzia darasani. Leo tumeitoa, ipo katika viwanja vya KLM Kilimani Landmark. Mandhari moja nzuri sana, wametukaribisha vizuri na washukuru sana uongozi wa Kilimani Landmark kwa hospitality hii tuliyoipata, na tunajisikia kwa kweli tupo nyumbani. Mwalimu,
tunaendelea na sheria yetu namba 11 ya mpira wa kuotea. Tumeona kwamba ni wakati gani mchezaji anaadhibiwa akiwa katika nafasi ya kuotea. Tumeelekezana kwamba offside trick inapatikana vipi na mpira mchezaji anapokuwa nafasi ya kuotea anakuwa katika nafasi gani. Tumezungumza kwamba kuwa katika nafasi ya kuotea sio kosa, ni kosa ambalo wewe utalifanya, mchezaji atalifanya, kuingilia mchezo, kupata faida kama tulivyojifunza, na kuwa karibu na mstari wa goli. Kuwa karibu na mstari wa goli ni ule ambao tumeuona kule, ni ule ndio mstari wa goli wa kule golini. Ukiwa katikati hapa, lakini umevuka mstari wa katikati, wewe bado uko katika mstari wa goli. Kama uko nafasi ya kuotea utaadhibiwa kwa kuotea. Lingine wanasema kuwa offside ni sehemu yoyote ile. Kwa mfano, huyu ni mzuiaji, mimi nimesimama hivi, si tuko sambamba?
Mpira umepigwa, umepita juu ya kichwa chetu hapa, umekuja mbele, mimi nikatoka, nitahesabiwa offside. Kwa sababu gani? Mguu wangu huu unafunga goli. Niko hapa, tuko sambamba, mkono uko hapa, huu mpira umekuja umegusa mkono, sitaadhibiwa kwa sababu mkono haufungi goli. Nimesimama hapa sambamba, kichwa changu kiko mbele, nitaadhibiwa katika nafasi ya kuotea kwa sababu kichwa kinafunga goli. Ni mkono peke yake. Marekebisho ambayo yanafanywa sasa hivi, wanataka sehemu yote ya mwili iwe mbele, lakini bado wanaifanyia majaribio. Tunaendeleza ile kwamba ukitokeza mguu, ukitokeza kichwa, ukitokeza kifua, ukimzidi huyo hapa, unaadhibiwa katika nafasi ya kuotea. Kwa hiyo tusije tukasema kwamba mbona walikuwa sambamba, lakini mimi nilitanguliza mguu, mimi nilitanguliza kifua, mimi nilitanguliza kichwa. Mkono sitaadhibiwa katika nafasi ya kuotea.
Kwa majina naitwa Esau Majengo, ni mdau wa michezo kutoka kampuni ya Mati Super Brand. Swali langu linalenga kuhusu forward akiwa nyuma ya goalkeeper, ni kwa nini akimpokonya kipa yeye akiwa nyuma ya goalkeeper akaja akafunga haiwi offside? Nilikuwa nataka kujua hilo.
Atafanya nini? Oho, Mayele sasa, Mayele cheza mlinzi yule, bado fikiri na Nasuba Fisto, hiyo hapo goalkeeper amechomesha, alianzisha mpira kawa anatoa macho tu. Fiston Mayele, reaction ya mwanaume huyu, mwamba huyu hapo kimu.
Huo mpira tayari unahesabika huko mchezoni. Umeona eh?
Asante.
Ameweka chini, mpira unahesabika huko mchezoni. Kwa hiyo mchezaji yote anaweza akaucheza.
No matter huyo mtu akatoka offside position.
Nyuma.
As far as goalkeeper alikuwa ameukamata ule mpira akauweka chini, anatoka mtu kutoka position yoyote ile, iwe onside position au offside position, anakuja anachukua ule mpira, anaweza kafunga. Ni sawa na pale tunapozungumzia throw in, corner kick na goal kick. Kwa nini hazijawekewa offside? Kwa nini watu wanasema throw in? Kwa nini sio watu, sheria inasema throw in, corner kick na goal kick hazina offside? Kwa sababu kama tutaanza kuendekeza throw in, goal kick, corner kick ziwe na offside, hatutokaa hata siku moja kupata mshindi, kwa sababu kila mpira utakapoenda kupigwa kona, defenders watakaa juu, au sio? Ikipigwa tumkamate huyu offside, kuna tutapata mshindi jama. Kwa hiyo kwa kuzingatia hiyo ndio wakasema kwamba tuondoe offside katika haya matukio matatu, lakini kwa kuongezea ndio hiyo goalkeeper ameukamata mpira kauweka chini, ametoka mtu alikotoka kule, amekuja amefunga goli linahesabika. Umeelewa Biki Mario? Asante.
Kwa majina anaitwa Emmanuel, mfanyakazi wa Mati Super Brand. Ningependa kujua endapo kuna beki amebaki nyuma, mchezaji wa timu pinzani anakupo katika eneo la katikati, goalkeeper anakuwa kama alienda kushambulia anaporudi. Sasa inapopigwa, unaposema beki anakuwa ni kama one against one.
Bonge la swali Kim, very vital question. Kaka, ngoja malizi, mimi nishamuelewa.
Inapopigwa na mchezaji ambaye wa timu pinzani kwenda kufunga, yule beki anapookoa inarudi kwa yule mchezaji ambaye wa timu anaenda kufunga, ambaye yuko yeye against na yule mtu, anapofunga inakuwa ni goli ama ni offside. Na wakati huo goalkeeper yupo alienda kushambulia anarudi. Ni kama imechezwa counter, beki ndo amebaki kama defender wa mwisho.
Beki alibaki kwenye nusu yake ya uwanja, au sio? Na huyu mshambuliaji ambaye wakati beki anaokoa ule mpira alikuwa wapi?
Hayuko mbali sana na beki.
Alikuwa juu ya mstari wa katikati au alikuwa kwenye nusu ya wapinzani?
Alikuwa kwenye nusu ya wapinzani.
Alikuwa ameshaingia kwenye nusu ya wapinzani.
Ndio.
Yuko peke yake.
Yuko na defender ambaye ni beki.
Bana beki, nenda golini kule,
Beki na forward.
Ambaye hayupo ni goalkeeper.
nenda kule golini bana.
Kwa hiyo
Jamani, naomba tuipate hii picha hii.
Ndio, inapigwa.
Naomba tuipate hii picha. Goalkeeper nani, beki, chukua huo mpira. Anaomba mshambuliaji njoo. Ingia katikati huko, ingia katikati. Hapo hapo. Mpira ndio umemfikia. Na naomba mchezaji mwingine wa Orange njoo. Orange ndio Mati Super Brand, au sivyo? Haya, njoo. Naomba huo mpira hapo. Tulichokuwa tunataka ni ifahamike timu ilipokuwa inashambulia, si ndio kama hivyo eh? Mpira ulimrudia huyu akafanya attempt, na walikuwa kwenye nusu ya wapinzani. Sasa mimi nakuongezea kitu. Hii tunachukua walikuwa kwenye nusu ya wapinzani. Sawa? Rudi huku kwanza. Hapa yuko katikati ya mstari wa uwanja. Ule mstari wa katikati ya uwanja. Sawa? Naomba tena piga huo mpira. Nataka nikujibu vitu viwili kwa faida ya mtazamaji mwingine. Piga. Haya, nenda. Bana tena. Njoo simama hapa. Mimi ndio mstari wa katikati ya uwanja. Huyu yuko juu ya mstari wa katikati ya uwanja wakati mpira ulipopigwa. Hata kama angekuwa ana mpinzani mmoja, as far as yuko juu ya mstari wa katikati ya uwanja, inakuwaje mwalimu?
Sio offside.
Kwa nini alikuwa kwenye, inahesabika alikuwa kwenye nusu yake ya uwanja, na ukiwa kwenye nusu yako ya uwanja hakuna offside, hata kama huko hamna hata mtu mmoja, timu nzima. Bana, nenda kakae kule, rudi hapa, rudi hapa hapa. Haya, we njoo kwa hapa. Huyu yuko juu ya mstari wa katikati ya uwanja, akiucheza tu ule mpira, wewe anza kuondoka. Akishaucheza nenda, anaondoka, hakuna mpinzani hata mmoja kwenye nusu, atachukua mpira, atafunga.
Huyu alikuwa hajazidi mstari wa katikati
Hakuwa kwenye nusu ya wapinzani.
ya mpinzani,
Na ukiwa kwenye nusu yako ya uwanja
hamna offside.
hakuna offside, au sivyo?
Yeah. Yeah.
Kwa majina naitwa Innocent Amedeus, mfanyakazi wa Mati Super Brand Limited. Swali langu linalenga kwamba kwenye offside, kwa mfano wachezaji wanaokaba wako wawili wa timu pinzani, wanaozuia
Wanaozuia inapendeza zaidi. Ehe.
wako wawili, lakini wote tuko sambamba.
Okay.
Kwa mfano
Darasa limeanza kuingia jamani.
tuko sambamba kwa maana ya kwamba niko sambamba na mzuiaji mmoja, lakini mzuiaji mwingine mkono wangu umemzidi. Je, nikapewa mpira alafu nikawazidi wote, nikienda kufunga itakuwa ni offside ama sio offside?
Nadhani tulishasema kwamba mkono hauhukumiwi offside. Unajua kwa nini? Adhabu ya offside inaadhibiwa kwa indirect free kick. Free kick ambayo huwezi ukafunga goli moja kwa moja. Lakini adhabu ya mkono, mpira ukiwa unakuja ukaucheza kwa mkono, tutakuhukumu kwa direct free kick, shoot ambayo inaweza ikafunga goli moja kwa moja. Sasa hatuchanganyi direct free kick na indirect free kick. Adhabu zake ni adhabu mbili tofauti. So mkono ndio maana tunauondoa kwenye offside. Huyu adhabu yake ni kubwa. Adhabu zote zinazohusisha mkono, pushing, pulling, naenda kidogo kwenye sheria namba 12. Pulling, pushing, handling, kumzuia mtu, zote hizi zinaadhibiwa kwa direct free kick, lakini offside inaadhibiwa kwa indirect free kick. Jamani, hivi tulivyokuwa naendelea, mimi nilikuwa najiuliza swali moja kubwa sana. Hivi kweli darasa kama hili Namkosa kaka yangu, mzee wangu ndani ya darasa hii, mwenyeji wangu wa mkoa wa Dodoma, hatimaye amefika. Mzee Mwansasu, tunakuomba hapa tafadhali sana. Jamani, naomba tumkaribishe. Huyu ni mlezi wetu mkubwa wa marefari nchi hii.
Nashukuru sana. Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Karibu. Tupe neno la busara
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo kwa siku ya leo. Mimi naitwa Mwansasu, refari mwenye jina kubwa tu nchi hii.
sana, sio jina kubwa, jina kubwa sana.
Baada ya sisi kuondoka ndio tukamwachia mmoja wapo kijana wangu huyo. Napenda sana michezo. Lakini mchezo utaipendaje? Uijue pia. Pia tukitaka tufanikishe kwanza ujitambue, unapokosea ukubali. Lakini kuna wengine utakuta hata kikosolewa nasema wananionea. Hapa mwanangu anajaribu sana kufundisha sifa. Wengine wanasema hivi hivyo, si anafundisha sheria hapa. Wengine humo humo na kazi amezidi, anafanya anajua. Tuna tatizo sisi binadamu.
Mimi mwalimu kweli najua. Mimi kujua kama nikujua, mimi kweli najua.
Lakini watu mimi watu nawasema, ndio maana utakuta hata sasa wakati tunachezesha mipira tulikuwa tunatofautiana. Kila mmoja na uwezo wake. Tulikuwa tunaenda hasa uwanja ule wa taifa ule. Mimi nilikuwa nang'aa sana ule uwanja, lakini ukienda unaenda pale unaenda kunywesha maji. Si ilikuwa hivyo? Lakini Mwansasu nikifika nimefika kweli kweli. Nachezesha mpira kwa haki. Hao ni marefari sio?
Hii ni kampuni ya Mati Super Brand, ni wadau wakubwa wa kipindi cha Kipyenga cha Mwisho, na wametualika maalum kwa ajili ya kuja kuchezesha mechi kati ya timu ya staff ya Mati Super Brand na timu ya Bunge.
Ala.
Lakini wakasema mwalimu Kazi, njoo tupe na darasa kidogo.
Safi sana.
Sasa wakikuomba watu kupata elimu, kazi yangu si kugawa elimu bwana.
Safi sana. Kwanza nikushike mkono. Ni wachache watu wa namna hiyo. Wengine wana ubinafsi.
Nashukuru sana,
Unajua wengine wana ubinafsi kweli kweli. Lakini kama mtu unajitoa kama hivi mwanangu, bado uendelee. Na mimi baada kuniambia upo nikaona nisogee angalau.
siwezi kuacha kufika.
Mimi pia hapa mimi ni diwani. Kwa hiyo niko pia kwenye mambo ya siasa, lakini kwa mtumishi pia kazini, lakini pia amechezesha mpira sana tu. Lakini nilicheza mpira pia. Cheza mpira CDA hapa nililetwa mwaka 77. Kacheza mpira Balimi kule Bukoba. Kwa ni mtu wa michezo. Nilikuwa katibu wa chama cha mpira mkoa huu. Yaani sijui ni nini, siwezi kusema. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji chama cha waamuzi Tanzania. Mimi ni mlezi wa netiboli pia mkoa hapa. Mlezi, maana msikie tumenabagua. Pia mimi juzi wameniomba niwe mwenyekiti wa kamati ya waamuzi mkoa wa Dodoma. Mimi ni nani? Ni namna ya kuishi na watu.
Hongera. Hongera sana.
Sasa.
Hongera sana
Ni namna ya kutengeneza tu. Mimi kwetu Mbeya, lakini hapa amenipa udiwani pia. Kwa hiyo naombeni sana namna ya kuishi na watu. Usiangalie hapa, angalia kesho itakuwa nini. Niwashukuruni sana, karibuni sana hapa Dodoma. Asante sana. Asante.
Mwalimu Kim, karibu, anaendelea na darasa yako.
Labda Mzee Kim, mimi naomba niulize swali kabla huja nichokoze kidogo. Katika hii sheria ambayo tunaizungumza, sheria namba 11 ya offside, ni nani haswa ambaye anahusika moja kwa moja katika kuiamua linapotokea tatizo hilo kati ya refari, refari msaidizi namba 1 na refari msaidizi namba 2?
Ndio anayeona, kwa sababu yeye ndio anayedili na watu washambuliaji na wazuiaji.
Asante sana. Asante sana. Watu wengi hawajauliza hilo. Wanaweza kaenda kumpiga mawe refari wakiamini kwamba yeye ndo amenani, kumbe refari ana wasaidizi wake wawili ambao ndo wanaona kabisa mtu wa mwisho na wanaona mpira ulipo. Asante.
Najua maswali bado ni mengi sana, bado naona kuna mikono hapa inaruka, lakini jamani, tunasubiriwa na timu ya Bunge, tunatakiwa kwenda kwa garagaza, au sivyo? Elvis, darasa limekuwa very interesting. Mimi naomba nipate fursa ya kuja kutoa hii darasa Manyara. Naomba nikupe hiyo kazi.
Mwalimu, mimi naomba nikuhakikishie kwamba tutahakikisha umekuja Manyara, kwa sababu Manyara kuna wanamichezo wengi na tutafurahi sana ukija kutoa elimu hii Manyara.
Nashukuru sana. Kwangu itakuwa ni furaha kubwa ya kipekee. Baada ya kusema haya, sina la ziada kutoka hapa jijini Dodoma katika viwanja vya KLM, Kilimani Landmark. Mimi Ni mchambuzi wako leo, nimebadilika, nimekuwa presenter wako Osman Kazi kutoka hapa Dodoma. Asante sana Mati Super Brands Limited. Hadi hapo siku nyingine, alamsiki.